الفاتحة بنية القبول وتمام كل سول وغفران الذنوب واستر العيوب بجاه الحبيب المحبوب بسر الفاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. صدق الله العلي العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسط يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله وعظمت جميع خصاله صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد. Ama baada ya yote, kina dada pamoja na kina mama, tunakushukuruni kwa kuhudhuria sehemu hii mapema mkiwa mnatusubiri. Lakini pia mara zote, kwa sababu kila kitu huenda kwa kupangwa, tunaomba radhi kwa kukawia, kwani pia tulikuwa tuko pamoja na wenzenu tokea asubuhi. Hapa Nijuavyo mimi nimekuja rasmi kusaidiana maradhi ya giza yanayotusumbua pamoja na maradhi ya kawaida. Lakini sasa nitibu kidogo na maradhi ya moyo kwa kupata nasaha kidogo tu zilizokuwa muafaka pamoja na kina mama. Tabiiyati mmoja alimuozesha au aliolewa binti yake. Ule usiku wa lailatu zafafa, usiku wa kupambwa bibi harusi, yani zuffati ila zaujiha, karembwa aende kwa mumewe. Mama huyu wa Kiislamu alimuhusia mwanawe mambo 10 aende nayo kwa mume wake. Akaambia, ibnati, ewe binti yangu, fakhudh minni khisalin ashara, chukua kutoka kwangu mimi mambo 10. Haya mambo 10 nenda ukaishi kwa mumeo. Ukiishi nayo ndio tabia za Kiislamu na ndoa yako haitoyumba. Anampa mawili na anampa mbili faida zake. Anasema huyu mume humjui, ishabihi bilqanaa wa husni sami wat-taa, andamana na mume wako kwa kutosheka, kwa sababu maumbile ya mwanaume huwa hapendi kuombwa. Yaani mara nyingi ataka akupe wewe, lakini unamkuta mwanamke anapitiliza, anaomba shida zake mpaka shida za kwao. Mume ana haki kumsaidia mzazi wako, kwa sababu mkiolewa mnabadilishana wazazi. Lakini hekima ilivyo, mume wako akikwambia haya hizi mpe mama yako, mtingishe kidogo, wala usijisumbue bwana, wao hawahitaji chochote kutoka kwako, wao kitu wanachohitaji ukae na mimi vizuri. Basi huyu mume huyu anakuweka kifuani. Lakini mume wangu naomba kitu fulani, na mdogo wangu mfanyie hivi, na kwetu kuna bili ya maji. Basi huyu huona kumbe nimeoa ukoo mzima. Hili nyie hamlijui, lakini sisi wanaume wenye afya zetu tuko hivyo. Wanasema mwanamke mzuri ni yule ambaye anakuwa tension na taimu yako kwake, yaani analalamika, mbona mume wangu hunipi time. Yaani mwanamke mzuri aliyokupenda, lakini ambaye hajakupenda anakuwa tension na kipato chako. Kule Tanzania, usiku wa mwanzo wa bibi harusi na bwana harusi, basi aliachwa siku ya kwanza bibi harusi, kwa sababu walivyofika ndani watu wameshashangilia kuingia ndani tu bibi yule. Mume wake ambia, haya sasa, uridu kili firashi, wacha nikuone mke wangu. Ambia, please wait, kabla ya jambo lolote nikabidhi hati ya viwanja vyako, hii nyumba ulioijenga, sijui nini na nini. Yule mwanamke, yule bwana ambia, anti taliqa, shakuacha, nenda kwenu, huku nihitaji mimi, wewe umehitaji mali zangu, mimi sikuhitaji mtu aje kunichuma. Raha ya kupendana ni kupende nami unipende. Sasa huyu mama anamuhusia binti yake siku hasa ya mwanzo ile ya kuolewa, Angalia usirong mume wako akakuelewa tofauti. Lakini watu wengi unakuta siku ya mwanzo ya kuolewa, kwa mfano kisa cha kweli kilitokea kule Tanzania, ilifanyika harusi ya karibia milioni 10 za Tanzania. Israfu kubwa, watu walikula basmati, watu wote sare, magari karibia 30, harusi ya fahari. Huwezi amini, ilivunjika siku ya mwanzo. Walienda hoteli, kuna hoteli kubwa kule 5 stars inaitwa Serena. Sasa walipofika ndani ya hoteli ile, washaingia mtu na mke wake, mtu na mume wake. Sasa taa imewaka, mwanaume anamwambia mwanamke, mke wangu, ayazima taa tulale. Mwanamke anasema, mimi sijazoea kulala giza kama mchawi, iache iwake mme wangu. Ambia a, mimi taa ikiwaka sipati usingizi, zima taa. Ambia mimi siwezi kulala na giza, naogopa. Mimi si nipo, zima taa. Ambia washa taa. Nakwambia zima taa, washa taa. Wewe unielewi, wewe ndo labda unielewi. Zima taa, washa taa. Tazima mwenyewe. Taa kienda kuzima, mwanamke naye anaenda kuwasha taa. Hivyo anasema wewe uko sawa? Ambia wewe ndo hauko sawa. Subiri uizime uone, subiri uiwashe uone. Anazima taa, yule naye muda huo anaenda anawasha taa. Zikaanza ngumi hotelini, ngumi za kisawasawa. Mwanamke analia nje huku, jamani ananiua. Wao wanafikiria mambo mengine, auliwi kawaida, anauliwa kweli huyo. Dakika mbili anatoka, wamevunja vitu vya watu hotelini, na ndoa ya milioni 10 imeishia hapo hapo, usiku wa mwanzo. Na ndio maana unakuta leo talaka zimekithiri. Kule Tanzania kuna mikoa 26. Kuna mkoa nimezaliwa mimi unaitwa Tanga, mkoa wa Tanga. Ule mkoa wa Tanga una wilaya 6. Wilaya nilotoka mimi inaitwa wilaya ya Lushoto. Ndio mkoa ambao Tanzania una matunda mengi kuliko sehemu nyingine yoyote. Hiyo sehemu ya Lushoto watu wanawafagilia sana wanawake wa eneo lile, kwa sababu wanapawa kuliko wanaume katika kufanya kazi. Wanafanya kazi sana, hawabweteki. Kwa hiyo watu wote wa mjini ukitaka kuoa nenda Lushoto. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, kwao ni mwiko, tabia yake mbaya iende kwa wazazi. Anakubali hata umuue, lakini usijeenda kumshtaki kwa wazazi. Aibu kubwa. Lakini aibu yao kubwa zaidi kuliko aibu nyingine ni kuachika. Japo mambo ya kuachana ni qadar. Yaani kule hata akutane na mwanaume mlemavu anajitahidi asiachike, kwa sababu kule mtu aloachika wanamuita muua nyumba. Lakini leo unamkuta binti ana miaka 22 tayari ashaachika mara 4, miaka 22. Ile mambo ya kusema tuzikane siku hizi hayapo. Sasa mama huyu siku ya mwanzo anamuhusia binti yake, chukua kutoka kwangu mambo 10 usiharibikiwe. Ishabihi bilqanaa, andamana naye ukiwa unatosheka. Wewe tafuta muda wake. Mme wangu leo utarudi kazini mapema, hizo mali zake wala zisikushughulishe. Mwingine sio mali, anaona uchungu hata yule mume akisaidia ndugu zake. Akiona mashemeji wamekuja, mawifi wamekuja, anakasirika, hao wamekuja kukuomba hao.
Tena mara nyingine anakasirika akimsaidia hata mama yake mzazi. Hii ni tamaa kiasi gani? Na kwao anatumwa na wazazi wasiokuwa wazuri, ambia unamuona huyo alokuoa, anajielewa huyo, pesa ipo, kamchune unywele mpaka unyayo, abaki mweupe, nenda kalete hela. Huyu mwanaume hawezi kukupenda, na kwa haraka tu atawaza kutafuta mke wa pili. Wanawake, wanaume wengi wanalalamika, mke wangu mimi si mwaminifu katika mambo ya pesa, hata akikuta 10,000 mfukoni hawezi kunikabidhi, lazima atachukua. Sasa unakuta wewe hakufanyi mrithi wake, akinunua viwanja hakuambii, akijenga hakuambii. Wewe unalalamika tu kwa kadhi, mambo yake anafanya mwenyewe, anaambia dada zake, anaambia ndugu zake, hanishirikishi, ausomeki. Wewe mwenyewe nishakuona una tamaa kibao, mimi nikushirikishe kwa kipi? Wa husni sam'i wa taa, kisha uwe msikivu na uwe mtiifu. Utiifu wa mwanamke, idha amartaha ata'atka, ukimwamrisha jambo yuwakutii. Unajua maana ya ndoa ni kibali cha ndani. Unajua maana ya talaka ni kibali cha nje. Kile kibali cha ndani kinatakiwa kiheshimiwe. Mume wangu, naomba kwenda Mombasa mjini, yani ndo unakuja kukata kibali, usiende basi, shukran, nenda. Na ukienda pale ulipoenda, ukifika mwingine akamwambia twende na huku, usema a, mimi nilikata kibali kutoka Kilifi mpaka Mombasa, khalas. Zama za Mtume Muhammad, kuna vijana wawili wadogo wameoana, ndoa kaozesha Mtume. Alivyowaozesha akahusia waishi kwa wema. Kijana anafanya kazi kati ya nchi ya Syria na Makka, Sham. Ana wivu, akaambia mke wake, mke wangu, tushamaliza saba ya mwanzo, mimi nikikaa hapa ndani hatuwezi kula, mimi naenda Syria na biashara zangu. Sasa mimi ndo mumeo, unisikilize, naomba usitoke katika hii nyumba, unanitia wivu. Tena ule msisitizo, hata aje babangu usitoke. Ukipata dharura fulani atakupa unachokihitaji, lakini hapa usitoke hapa. Sawa. Yule bwana akaukata mwezi. Huku nyuma binti babake akapata maradhi ya serious, maradhi baridi. Kaka akaja akamwambia, dada, mzee kapooza, anaumwa, fungasha virago angalau ukasikie kauli ya mwisho ya babako. Baba anaumwa ya lini tena? Ambia twende, utauliza huko huko, unauliza ya lini? Akaambia la akhruju, lan akhruja, mimi siwezi kutoka, natambua umuhimu wa baba. Mume wangu hajaja kuniokota kwenye miti, lakini mume wangu kaacha kauli nzito, kasema nisitoke hata aje babake wala babangu, mimi sitoki. Lakini kwa sababu ni dharura ya ugonjwa, nenda kamuulize Mtume, kaniombee ruhusa kwa Mtume. Mtume ni waliyun am, anaweza kuvunja idhni ya mume wangu nikatoka. Akaenda mpaka kwa Mtume akamuelezea, ya Rasulallah, kuna moja mbili. Mtume, babako anaumwa, maana sahaba wa Mtume. Ambia naam ya Rasulallah. Sasa mpe dadangu idhni. Mume wake vile tunavyosema ni wale wazee wa amri kalikali wale, siasa kali wale, mpe idhni akamuone. Bwana Mtume akasema, ta'at li zawjiha khairun min i'adati abiha. Mimi Mtume wa Allah siropoki, lakini kumtii mumewe huyo dada ni bora kuliko kwenda kumuona babake. Kauguze mgonjwa, wacha jazba bwana, dini haiendi hivyo. Anamkuta dada kashafungasha begi, twende.
Ambia msubiri mumeo. Hazikupita siku mbili tatu, mzee kafariki. Huyu bwana anakuja ambia dada, si nilikwambia mzee anaumwa? Tushapata wasia wake, bado wewe kafa, sasa twende ukashiriki maziko angalau. Akaambia mambo ni yale yale, hajarudi mume wangu. Lakini kwa hili la umauti, umeona, kwa hili la umauti, kwa hili la umauti lazima atakupa ruhusa. Akaenda akamwambia, ya Rasulullah, kama ulivyosikia msiba ni mzee wetu, yule dada maskini tokea baba anaugua hajamuona, na baba alimuulizia, hivi sasa baba yake kafariki. Akaruhusiwa huyu binti basi akamzike baba yake. Pazito. Mtume akasema, wallahi ta'ati li zawjiha khairun min janazati abiha, taa ya mume wake ni kitu bora kuliko hata kwenda kushiriki maziko ya babake, baba mzazi. Ingekuwa mimi na wewe ndo pa kukufuru hapa. Huyo mtume gani huyo sasa huyo? Kama utume wenyewe ndo hivyo basi. Lakini wanaijua heshima ya mtume, wakatulia. Binti akasema, haya kazikeni inshallah, mume wangu akirudi tutayajenga, tutakuja. Mume baada ya muda mchache anarudi. Haya, nieleze mke wangu. Kwanza hajampokea kwa kisirani, na ingekuwa mimi na wewe ambia ehe, ushaya koroga, twende ukayanywe sasa. Kampokea kwa uso wa tabasamu, kampokea kwa uso mkunjufu, kwa sababu mume wako akikutizama ukitabasamu tu unaandikiwa umetoa sadaka. Lazima mwanamke atabasamu kwa sababu uso wake ni sebule, na jicho la mwanamke lina kazi sita kwa ajili ya mumewe. Lazima mwanamke asomee. Lakini wewe akikutizama unaanza kuyakodoa macho. Sema sasa unataka usemeje? Na kusikia hivyo. Sema sasa. Wewe umekaa kishari shari, kitabu tabu, matata matatari, lakini wengine ni majini. Akamwakia tabasamu kubwa kama hakuna matatizo. Akaambia, haya vipi, mmeendeleaje hapa? Ambia hapa salama, lakini kuna kasoro kidogo. Baba aliugua, kaka akanambia twende, nikaogopa kwenda kwa sababu uliniambia nisiende. Akaenda kuulizwa Mtume, Mtume kasema nikusubiri mpaka baba kafa, sijaenda, Mtume kasema nikusubiri. Yule bwana akasawijika, akashtuka, akambadilikia mke wake. Mara nyingine mwanaume anabadilika, na hapa nisikilizeni, mwanaume saa nyingine anakosea yeye afu anakuwa mkali yeye. Sasa wewe utambue upo chini yake tu kivyovyote, kubali tu yale makosa yake. Lakini wewe unasema wewe unajitoa akili, yani wewe ukosee mwenyewe afu unifokee. Muda ule ule panapokuwa petroli ukipeleka moto panaripuka. Mara nyingine ana stress za barabarani, mwache kwanza, baadaye unamwambia baba fulani, lakini pale umenionea, na yeye mwenyewe anakiri. Unajua tatizo, wanasema hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke. Yaani wewe ukisema mume wako bakhili, mume wako mgumu, wewe una matatizo, wewe utakuwa jike dume. Lakini mwanamke yeyote ni bakora ya kumchapa mwanaume. Wako baadhi ya wanaume wako na mahawara nje na ana familia yake, lakini unakuta kamjengea hawara, kamnunulia usafiri hawara, yeye na mke wake wanapanda matatu na wanaishi nyumba ya kupanga. So wewe mgumu, ndio maana unavunjika, kuelewi. Unakuta unamwakia, unapambana naye, unashindana naye, akienda kwa yule mchepuko wake msaliti mwenzie, anambadilishia sauti. Utasikia akisema, ha, mke wangu, bebi wangu, Ah, huyo jamaa alivyoniwashia moto, presha yote imepanda. Jamani, hivi hawajuagi umuhimu wako watu kama hawa? Huyo mkeo ni fungu la kukosa kisirani huyo, na mwenzio anachukulia ule udhaifu wako. Utasikia sasa, sikiliza bebi, fanya mpango basi, ninunulie hata mawe nijenge, ninunulie kiwanja. Unakuta anakopa kazini, ananunua, anachukua mkopo, anamnunulia gari. Wako wanaume kabisa. Kwa hiyo hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke, lakini mwanamke mwingine mpaka anajisifu asema mimi jike dume. Usishindane na mwanamke na mwanaume. Mwanaume hata kwa mfano akakutukana, wewe umenyamaza tu, akazidi kupanda, ukamwomba radhi, haelewi, akakutia makofi, jabari huyu, wewe ukakubali umepigwa, usisonye, usinungunike, basi mume wangu utaniumiza, ukawa wewe yako ni machozi. Hata awe mkorofi kiasi gani, atatoka atakwenda kazini, roho yake haimpi, itamuuma roho yake. Mtoto wa watu kanikosea nini? Mbona nakuwa mtu hatari namna hii, nimempiga? Basi anaweza akavunja safari akaja kukuomba radhi, mke wangu samahani. Lakini wewe ukishikiwa bakora unaamka na mwiko, niguse uone, niguse uone. Basi vile anavyokupiga na wewe unarudisha, akili yake anasema wacha nitafute sehemu nzuri nimtandike kisawasawa. Yaani anataka aone ule ujinadume wake. We relax, we sio mwanaume bwana. Tena anakunja ngumi mwanamke, tena anakunja hivi ngumi zake. Ngumi gani hizo unakunja? Kwa hiyo wanawake wengi ambao wanapigwa ndani ya ndoa ni wale ambao wabishani. Mtu ashakuwa na mambo yake, we shuka chini kidogo. Basi huyu mwanamke akaja akaanza kufokewa na mmewe, we mwanamke unanigombanisha na watu, mimi nimekukataza babako akiuma usiende. Ambia we si uliniambia nisitoke kwa yeyote? Sio hivyo bwana, unajiongeza, ndio maana unaambiwa hamna akili. Kanyamaza. Sasa unaona ushayapeleka mambo mbele mpaka mtume wa Mungu kajua si nitaonekana mimi dikteta. Alo wewe una balaa wewe. Ambia basi samahani mume wangu nimekosea. Hilo nalo hajakosea ujue. Kashuka. Wewe unakubali kushuka? Unapanda mpaka mwanaume anasema haya yaishi, mwambieni dada yenu aniombe radhi. Ambia muombe radhi mumeo. Nani? Nani? Mimi, mimi. Huyu, huyu. Ah. Kiburi. Mwanamke ambaye hajawahi kumwomba radhi mumewe ni kiburi. Tena ni kiburi kibaya. Yaani unamkuta mwanamke baadaye hasira zikisha, hivi hebu tuambie, kwa nini uligoma kuomba msamaha na wakati umefumaniwa na meseji, unatongozwa na bwana wa mtu, kesi kubwa, baba fulani kama sio kufikiria wanaye angekuacha wewe. Kwa nini ulikuwa huombi msamaha mpaka unapigwa? Afadhali hata alivyokupiga. Angalia mtu asema nilikuwa nataka kuomba msamaha lakini kinanikalia kitu hapa hivi, ndio maana umetwangwa makofi. Kiburi hicho. Yaani mnaona kama mnalingana hivi. Mwanamke lake ni kuomba radhi. Alikuwepo binti mmoja na simtaji jina lake, ila Allah amzidishie kheri yake. Huyu kila kukicha usiku, kukichwa usiku alikuwa anabeba bakora, anamletea mumewe, anaambia mume wangu, angalia, unajua we ndo pepo yangu, kama kuna kitu nimekukosea nipo tayari ni hukumu unavyotaka, nicharaze, nifanye chochote. Yaani kuna baadhi ya wanawake hawezi fokewa wala hawezi pigwa kwa sababu ya akhlaki zake. Kujishusha ndo siri ya mambo. Hata mtu anakudai, anakuja ndani ya nyumba yako, yani huyu lazima leo anipe hela zangu, yani leo akieleweke, yani leo huyu mzee nikimkamata anatangaza huko.
Na anaingia ndani ya nyumba kweli anakudai. Wewe akiingia tu usianze mbwembwe, watu hawadaiwi hivyo, hata serikali inadaiwa. Wewe akishaingia, Sheikh, karibu karibu kaka, upate chai kidogo bwana, pata chai kidogo, chai yake. Kunywa chai, kunywa chai. Hapo anakunywa chai na vipi shekhe, lakini mambo yanaendeleaje? Utaona anabadilisha story. Mambo sawa, ndio hivyo hivyo tu nini, nikaona nikupitie. Ambia inshallah kheri, siku mbili yale mambo yetu. Haya basi jitahidi, haya inshallah. Mnyonge anaondoka. Wewe ushakunywa chai ya watu tena. Mwingine haiti mume, yani haiti mume wangu, labda mpaka kuwe na ugomvi ndio utasikia mume wangu, ndio anaita mume wangu. Sasa binti huyu akaambia mume wangu basi yaishe haya, twende basi. Yule bwana akafikiria nianze wapi? Mtoto wa watu nishamzuia kwenda kwao, nikienda kwao hakueleweki, wacha nianzie kwa Mtume nione ataniambia nini. Akaja mpaka kwa Sayyidina Rasulullah, uso una haya, anamsalimia Mtume, salamu alaikum, huku angalia pembeni. Mtume anamwambia yule kijana, hani alak, congratulation, hongera kijana. Mtume kanifananisha nini? Hongera. Namuona Mtume anabashasha. Sasa napongezwa kwa kipi na wakati nimekuja laumiwa, dikteta mimi? Mtume akamwambia, kad ghafara Allahu abiha li ta'atiha laki, Mwenyezi Mungu amemsamehe mkwe wako madhambi kaburini kwa sababu ya utiifu wa binti yake kwako. Kamfundisha binti yake twaa ya mume, wema wa mwanamke ni huu, ule wema unamfaa baba yake kaburini. Kamfundisha jinsi ya kuishi na mume. Sasa sisi hatutizami hizo radhi za Mungu wala nini, lakini wanawake wakiwa watiifu ni jambo la kheri. Ndo mwanamke huyu akamwambia binti yake, wa husni sam'i wa taa, uwe msikivu uwe mtiifu. Ukiambiwa usiende basi usiende, sio unaombea ruhusa kule mlangoni, mimi naenda zangu. Jambo la mwisho ili niingie katika maudhui, akamwambia fa inna fil qanaati rahatu qalbi. Kila kitu anamweleza na faida zake. Hakika kwenye kutosheka kuna utia roho moyo, kuna utia furaha moyo. Wa fi husni sami wa taa, na katika kuwa msikivu na mtiifu, mardata rabbi, hakumridhishi mumeo tu, bali mpaka Mola wako karimu anakuridhia. Kisha akamwambia tafakadi maudhia ainaihi. Jambo jingine mwanangu, jitahidi sana kuchunga macho ya mumeo na pua ya mumeo. Jitahidi hivi vitu kuvichunga hivi. Fala taqau minki ala qabihin wala yashumanna minki illa atyaba rihik. Mume wako asione kitu ambacho kwako kitamuudhi, ndo kuchunga macho ya mumeo. Mara akirudi umevaa yale maguo ya dekideki hayaeleweki. Hasa mwanamke akizaa ndo hujisahau kabisa, lakini mwanamke mwema akirudi mume humwacha mtoto kumshughulikia mume, hujiandaa kwa ajili yake. Huyu huku barabarani nyewe wenyewe watu wa Mombasa mnasema kuna mafisi. Au mafisi si wanavaa vizuri, wanajiweka vizuri? Sasa wewe kuwa fisi wa ndani zaidi yake. Hasadi inaingia moja kati ya mambo matatu. Ukigongwa na hasadi ya nyoyo unapatwa mtihani wa kuchukiwa na watu. Hata ukitenda kheri ni dakika hiyo hiyo tu watu washasahau. Hiyo ni hasadi. Na ukichukiwa na watu hata ndoa yako haibarikiwi. Yaani kila kinachoandamana nawe kinakuwa kina matatizo. Hiyo ni hasadi. Kitu cha pili inaweza ikaingia katika uchumi. Umesoma, kila unapoenda kuomba kazi watapata wote, lakini we upati.
Na ukienda tena kuomba kazi kama umeenda kuwatukana wenye makampuni yao. Hii yote ni hasadi. Hasadi ni kitu kibaya sana. Lakini pia hasadi inaweza ikadondokea katika maradhi. Ikidondokea kwenye maradhi hasadi, ndo pale we miaka 20 unaumwa ulcers uponi. Ulcers gani hii? Alafu hasadi inatoka kwenye macho na mdomo. Kama wewe ukikitizama kitu cha mtu kinaharibika, we ni hasidi. Mtu anaweza akawa na sumu ya hasadi akawa anaumiza wenzie bila kujijua. Kwa hiyo ukiwa nayo ile hasadi lazima itibiwe, kwa sababu sio kwamba utamuathiri mtu, hata we mwenyewe mwenye hasadi huwa hasadi inamdhuru mwenyewe pia mwenye hasadi. Sasa ukiwa una hasadi mbaya kwenye macho, hata ukipita kwenye kioo ukijitizama, ukishtuka ule uzuri wako, inatoka sumu kwenye macho inaingia kwenye sura, ndio pale unamuona mtu anatokea michunusi ya ajabu, sura inaharibika, hupata ajali akapata ulemavu usoni, ni hasadi. Hata watoto wenye macho mazuri wamehamakiwa, macho yakafa wakawa vipofu. Mombasa hii ni wengi sana. Hii yote ni hasadi. Watoto wenye akili wameshtukiwa sana, basi wakapata hasadi. Hasadi ina taratibu 10 nilieleza juzi katika Radio Kheri. Miongoni mwa njia 10 yako mafuta ambayo yakitengezwa na kusomewa na dawa moja ya bukhuli, kwa sababu hasadi ni lazima uoge, hata Nabii Allahi Ayubu alioga. Kwa hiyo dawa ya hasadi ya bukhuri ya kuoga, kujifusha na kuoga pamoja na hayo mafuta yaliyosomewa ipo. Lakini ukiipata dawa hii si vizuri umeipaka ukaingia chooni, kwa sababu ina ruqya kamil ambayo imechanganywa na dua maalum za hasadi, zile ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akizitumia kabla ya kuja qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, kuwasomea wajukuu zake Hasan na Husaini. Kitu cha pili, mambo mengi, lakini ukiumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua, we mwathirika wa majini. Ukiumwa na tumbo chini ya kitovu kwa kina mama, we mwathirika wa majini. Moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu, ikiwemo kuwa muoga na kuhisi unakufa au utavamiwa na kitu, we mwathirika wa majini. Majini wanakoo 2000. Lakini pia kupata ganzi na maumivu makali hasa mikono na miguu, ujue wewe pia vile vile ni mwathirika wa majini. Kizunguzungu yani kisunzi, mwathirika wa majini. Kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito, wewe mwathirika wa majini. Kukaa kitu hapa kifuani ukawa unasikia dhiki shingoni, kama utie vidole utapike vile, na saa nyingine kinakukamata unakuwa na hasira bila sababu, mpaka inatokea unalia peke yako, yani unalia peke yako, we ni mwathirika wa majini. Ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara, we ni mwathirika wa majini. Dalili hizi ni nyingi, kuuma vichwa upande mmoja. Sambamba na hilo basi pia dawa fulu za mashetani tunazo. Wakati wa kufanya ruqya sasa hivi hauwezekani, isipokuwa dawa za kuondosha shari hizo pamoja na hasadi ziko. Dawa zingine ambazo ziko za maradhi yote tunayoumwa, maradhi mabaya kama ya ulcers ambayo yanaleta bawasiri na kensa. Dawa za bawasiri ile kutokwa na nyama ipo ambayo Allah akikubarikia inarudi. Alafu vile vile dawa hizi uzuri wake zimechanganya, ziko automatical, zinatibu maradhi ya kawaida na maradhi ya kishetani, kwa sababu mara nyingi huwa zasomewa. Matatizo ya presha, moyo, dawa zipo. Kuna matatizo ni mengi sana. Haya matatizo Allah atuondoshee matatizo haya ninayoyataja, yanatia aibu. Nimeletewa warembo nikiwa Mombasa, wazuri, mabinti wazuri kweli kweli, wa kuolewa, lakini wanazeekea nyumbani hawaolewi kwa sababu wanakojoa vitandani. Kwa hiyo dawa za vikojozi watoto wadogo na watoto wakubwa zipo. Mimi nilikuwa na mtu wa karibu zamani, mpaka kaolewa, kazaa watoto wawili, anakojoa kitandani.
Hii nayo ni hatari. Hizi dawa zote hizi zipo, dawa za maguu na mambo mengine insha Allah. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.